Pale angeonekana kama bodyguard wako vile. Kwa hiyo karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Aya aliyoisoma ndugu yangu Abdallah Raja, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum ila akhir al-aya. Aya ile ukiitazama kwa makini, ndani yake tunajifundisha kutambua nafasi za watu kwa vyeo vyao na heshima zao. Aya ile ambayo itaisoma Abdallah Raja, Mwenyezi Mungu hakumwita mtume kwa jina lake Muhammad kama Muhammad, mbele amesema Rasulullah. Mwenyezi Mungu hapa alikuwa anatufundisha itifaki, maana yake ni highly formalized procedure, kutambua heshima na vyeo vya watu. Sasa hii itifaki imeanzia ndani ya Qur'an, hakuna aliyeanzisha isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wama Muhammadun illa rasul. Yaani ukipekua ndani ya Qur'an neno Muhammad limetajwa mara 5, lakini hakuna hata mara moja ambayo Mwenyezi Mungu kamwita mtume kwa jina lake Muhammad au Mudi, hapana. Isipokuwa mbele itakuwa Rasulullah, lazima itakuja. Mwenyezi Mungu hapa anatufundisha adabu, kutambua watu nafasi zao na vyeo vyao. Sasa Haitebo ina mashehe wengi sana, lakini tutosheke kuwatambua wachache, akiwemo baba yangu mwalimu wangu kipenzi Sheikh Ali Ngwea, lakini pia nitambue uwepo wa mwanachuoni mkubwa Sheikh Yahya Monyo, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, ambaye anatufundisha kivitendo namna ya kujishusha na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupandisha. Huwa hapendi kukaa huku Haitebo, huwa anapenda kukaa pembeni, japo ni mwanachuoni mkubwa. Tunajifunza somo hili, kaka yangu utalifanyia kazi. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa katibu wa mkoa BAKWATA, kaka yangu Jamali Shawe yuko hapa, Sheikh wa kata Mwananyamala Sheikh Mtiga yuko hapa, na waombee kwa ridhaa yenu, kila mmoja kwa nafasi yake na mtambua, lakini kwa kuwataja hawa wachache nitumie neno ambalo wanasiasa wanapenda kulitumia kwamba itifaki imezingatiwa. Hadhara hii ina anwani na kipande cha kwanza ndugu yangu Abu Yakub ameshakizungumza. Vipande vilivyobakia kinasema al-ilmu nurun, elimu ni nuru, wa shukru muru'atu, kushukuru ndio uungwana. Kile cha tatu Abu Yakub ameshakisema. Mimi nibakie kwenye hivi viwili. Mwenyezi Mungu anipe taufiki niseme kwa dakika chache kisha nikae chini. Kuna mtu mmoja anaitwa Al-Imam Humaidi Salim, ameandika kitabu kinaitwa Jauhari Mudhaf. Kuna maneno aliwahi kuyasema, akasema al-ilmu wal-jahlu huma dhiddani fakaifa fil fuadi yajtamiani, elimu na ujinga ni dhidani, ni vitu ambavyo viwili haviwezi kukaa mahala pamoja. Mbele akasema mithaluhu kannari inda almai, ni kama unavyoona moto na maji haviwezi kukaa mahala pamoja. Elimu na ujinga ni dhidani, ni vitu ambavyo vinapishana, haviwezi kukaa mahala pamoja. Mbele akaja akasema wa'lam bi anna al-ulamaa qalu, eleweni ya kwamba Hakika wanawachuoni wamesema, al-aghniyau lahumul amwalu qad jama'u al-kunuza alfan alfa wa qad jama'na al-ilma harfan harfa walau biharfin wahidin a'tawna alfa min al-amwali ma radina. Al-Imam Humaid Salim anasema, eleweni ya kwamba matajiri wamekusanya mali nyingi sana, maelfu kwa maelfu, alfan alfa, wamekusanya mali maelfu kwa maelfu, lakini wanawachuoni wamekusanya elimu herufi kwa herufi. Walau biharfin wahidin a'tawna alfa min al-amwali ma radina, lau kama wangetaka mali zao wabadilishane na herufi moja ya mwanawachuoni, mwanawachuoni asingekubali kubadilishana elimu yake na mali ya tajiri. Hapo alikuwa anaonyesha thamani na utukufu wa elimu ambayo wameikusanya wanawachuoni katika vifua vyao. Katika moja ya jambo ambalo linaweza kumpa sharafu mwanadamu ni ile elimu yake aliyokuwa nayo. Ndio maana Mtume akasema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye aliyesoma Qur'ani kisha akaifanyia kazi Qur'ani. Mtume hapa alikuwa anaonyesha fadhila au ubora wa mtu aliyesoma Qur'ani, fadhila na ubora wa mtu aliyekuwa na elimu. Kinyume chake ni kwamba yule ambaye asiyekuwa na elimu, maana yake anakosa ubora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakosa ubora katika jamii ya watu waliokuwa wamemzunguka. Ndugu zangu, kuna mtu mmoja anaitwa Malcolm X. Siku moja kuna maneno aliwahi kusema, education is our passport to the future for tomorrow, belongs to the people who prepare for it today. Kesho inaandaliwa na leo kupitia elimu. Ili tuwe na kesho iliyokuwa bora, ni lazima tuwe na elimu leo, tunaweza kuipata future iliyokuwa nzuri. Na ili uwe na future iliyokuwa mbovu, basi uiache elimu leo, kwa hakika kesho yako itakuwa ni mbovu. Ili taifa liweze kupiga hatua, ili taifa liwe na maendeleo, tunahitaji vijana wa Kiislamu ambao watajikita katika elimu. Uislamu utapata sharaf, nchi itapata sharaf. Vijana wenzetu waliopita wakiwemo wakina Alimamu Nawawi Abu Zakaria. Mimi vitabu ninavyovijua ambavyo kaandika Alimamu Nawawi vitabu 17. Lakini ukisoma katika historia ya Alimamu Nawawi, umri wake alioishi duniani ni miaka 40. Ameishi umri mchache sana. Maana yake ujana wake aliutumia kwenye mambo ya kielimu, ndio maana akapata sharaf. Ndio maana leo akitajwa anaonekana ni mwanadamu aliyetukuka. Vitabu vyake tunavisoma mpaka leo. Ujana wake aliuchakaza kwenye elimu. Ukitazama umri aliyokufa na vitabu alivyoviandika, inaonyesha wazi ni kwamba ni kijana aliyejikita kwenye elimu. Leo tunasoma Riyadhus Salihin, ni kitabu amekiandika al-Imamu Nawawi. Tunasoma Al-Arbauna An-Nawawiyya, ni kitabu aliyekiandika al-Imamu Nawawi. Tunasoma Al-Minhaj, ni kitabu aliyekiandika al-Imamu Nawawi Abu Zakaria. Tunasoma Al-Adhkar, ni kitabu aliyekiandika al-Imamu Nawawi akiwa na umri mdogo, na sherehe nyingi ya vitabu mbalimbali ameviandika akiwa na umri mdogo. Ujumbe wangu nyinyi vijana wa Kiislamu, mmeacha nini katika umri wenu katika masala ya kielimu? Mama Aisha radhiallahu anha akiwa na miaka 18 anaachwa na Bwana Mtume Muhammad. Mtume alimuoa Mama Aisha akiwa na miaka 9, akaishi naye kwa miaka 9. Mtume anafariki Mama Aisha na miaka 18. Mama Aisha ameachwa na Mtume kwa maana ya Mtume ametoa Amemwacha mama Aisha radhiallahu anha akiwa na hadithi 2223 kichwani. Wewe binti wa Kiislamu, miaka yako 18, una nini kichwani? Abdullah ibn Umar, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaondoka duniani, alikuwa ni kijana mdogo wa miaka 12. Kichwani kwake kulikuwa na hadithi takriban 1900. Wewe kijana wa miaka 15 una nini kwenye kichwa chako? Al-ilmu nuru, elimu ni nuru ambayo inaweza kumpa sharafu mwanadamu. Wasomeni wakina Anas bin Malik, wakati Mtume anaondoka duniani alikuwa na umri mdogo, hadithi ngapi alikuwa amehifadhi? Wewe kijana wa Kiislamu una impact gani katika elimu? Rejeeni katika historia. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatoka Maka anahamia katika mji wa Madina, kama tunavyofahamu Madina ilikuwa inaitwa Yathrib kabla ya kuitwa Madina al-Munawwara, lakini sababu iliyopelekea kuitwa Madina al-Munawwara ni kwa sababu ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini Mtume aliikuta Madina ikiwa haieleweki. Watu walikuwa wanaishi maisha magumu, walikuwa wanakunywa maji machafu, walikuwa wakiumwa. Bali wanawachuoni wanasema sababu ya kifo cha baba yake Mtume baada ya kutoka Maka kwenda Madina kuwatembelea wajomba zake Banu Najjar, wakati anarudi njiani, kila mmoja amesoma kwenye Nuru Yaqini, baba yake Mtume amekufa hadi ya kuwa Mtume yuko tumboni. Amekufa baba yake Mtume, sababu ya kifo chake ilikuwa amekunywa maji ya mji wa Madina yalikuwa ni machafu, alipata ugonjwa wa kuhara. Mtume alipohamia Madina, jambo la kwanza alimtuma sahaba mmoja alikuwa akiitwa Abu Ubaida, nenda kafanye utafiti, ni jambo gani linapelekea watu wanapata magonjwa ya kuharisha katika mji wa Madina. Abu Ubaida anakwenda kufanya utafiti, anagundua watu wa Madina wanakunywa maji yaliyotuama. Akaja na solution kwa Mtume Muhammad, tufanyaje? Akamwambia tuchimbe visima katika milima tupate maji yanayotiririka. Waislamu wakaanza kupata maji yanayotiririka, wakapata maji safi. Mpaka leo tunapozungumza, mji wa Madina una maji safi kwa ajili ya Abu Ubaida, na amefanya utafiti huo akiwa na miaka 19. Wewe una miaka 25, kijana wa Kiislamu, umefanya utafiti gani kwenye elimu mpaka leo? Mtume anampa jina Abu Ubaida, anamuita muhandisul miyah, injinia wa mwanzo katika dunia, injinia wa mwanzo wa maji ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kufanya utafiti anakuja na solution, watu wanapata maji safi. Wewe kijana wa Kiislamu una nini kwenye maisha yako? Al-ilmu nur. Vijana wa Kiislamu wakijikita kwenye elimu, inawezekana Uislamu ukapata sharafu na nchi ikapata sharafu. Ndugu zangu, kushukuru. Al-Imamu Ali anasema inna an-ni'mata mawsulatun bishukri washukuru mutaalliqu bilmazidi wa lan yanqati'a almazidu min Allah hatta yanqati'a ash-shukru min al-'abdi. Neema yoyote uliyokuwa nayo imeambatana na shukurani, haiwezi kukatika ziada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mwanadamu atakapoacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tuweni ni wanadamu wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na sio wanadamu wenzetu tuwashukuru, sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwashukuru hata wanadamu wenzetu kwa yale mazuri wanayokuwa wanatufanyia. Ndio uungwana. Mbagala leo kumezinduliwa mradi wa mwendokasi, mnapanda mabasi yana AC ndani, sio tunaokaa Mbekenyera huko Tegeta, mabasi kama hayo hatuna. Jamani, Mwenyezi Mungu anasema wala tansau alfadla bainakum, msisahau wema mnaotendeana. Maisha haya mnayoyaona leo Mbagala, miaka 10 nyuma hayakuwepo. Nyinyi mnajua mlikuwa mnatokea kwenye madirisha, leo mmepata mwendo kasi. Wala tansau alfadla bainakum. Jazakallahu khair. Msisahau wema mliotendeana. Mwanadamu muungwana ni yule anayekumbuka kushukuru kwa wema aliyotendewa. Siku moja, naomba mniwe radhi, Sheikh, naomba nimalizie nikae chini.
Moja niliwahi kusema mahali, kuna watu katika nchi hii walikimbia nchi hii bwana, waliondoka. Walillahi alhamdu, alipoingia huyu mama Daktari Samia Suluhu Hassan, tanisamehe namtaja mamangu kipenzi, alipoingia huyu mama akawarudisha vizuri kabisa, jamani, njoeni tuje tujenge nchi. Tukakaa chini, watu wakarudi, waliokuwa wanadai wakapewa pesa zao, waliokuwa wamekimbia wakarudishwa, akaunti ambazo zilikuwa zimefungwa zikafunguliwa, maisha yalikuwa mazuri. Na uzuri, mama alikuja na foara. Kwenye foara kuna kitu kinaitwa reconciliation, maridhiano. Njoeni tujenge nchi yetu. Watu wakaridhiana, wakakaa pamoja, nchi iweze kwenda. Ajabu ni kwamba wanadamu wasiokuwa na shukurani hawakumbuki yale ambayo waliotendewa. Ajabu ni kwamba wakati watu wanahangaika kukusanya kodi, kujenga miundombinu kama ya Mbagala, wengine Kimara huko wanachoma miundombinu. Wala tansau lfadla bainakum. Mwanadamu aliyekuwa muungwana ni yule anakumbuka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye anakumbuka kumshukuru mwanadamu mwenzie. Mwanadamu ambaye sio muungwana atasahau wema aliyotendewa. Tuishi kwa kushirikiana, tusikubali kudanganywa. Ikiwa kuna mtu amekutendea wema, kumbuka ule wema. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwamba Sheikh Shaban Pembe, Imam Masjid Mtambani, Allah akuzidishie. Umeondoka.